Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, swali linaloulizwa na wengi wa Kenya ni kwamba je, upande wa upinzani umejipanga kivipi? Na je, upande wa upinzani utaweza kumwondoa Rais William Ruto mamlakani ifikiapo mwaka 2027 ama bado kuna tatizo kwa upande wa upinzani? Andamana nami hadi tamati ni kuchambulia taarifa hii kwa kina. Je, taarifa ambazo zimekuwa zikienea kwamba kuna mgawanyiko upande wa upinzani, je, ni ukweli ama ni uvumi tu? Mtazamaji, sasa imebainika wazi kwamba kuna ugomvi ambao unashuhudiwa baina ya Fred Matiang'i na Rigathi Gachagua, ambapo Matiang'i na Rigathi Gachagua wamekuwa wakizozana kwa muda mrefu kuhusiana ni nani ambaye ataweza kupeperusha bendera ya upande wa upinzani, ambapo mara nyingi tuliweza kushuhudia Rigathi Gachagua alijitokeza na kuweza kumuonya Matiang'i akiweka wazi kwamba sasa iwapo Matiang'i anataka kuwa rais wa taifa la Kenya, basi lazima awe na wapinzani ama awe na ufuasi mkubwa na pia awe na wale ambao ni Wakenya wengi zaidi wapiga kura ambao wataweza kumuunga mkono hasa kutoka eneo lake ama kule mashinani. Na pia siku moja tuliweza kushuhudia Rigathi Gachagua akiweka wazi kwamba ama alimuonya Matiang'i dhidi ya kuweza kutumia chama Jubilee kuweza kuwania kiti cha urais, akiweka wazi kwamba iwapo Matiang'i anataka kuwa rais wa taifa la Kenya, basi ni lazima aweze kutumia chama chake ama aweze kuzindua chama chake badala ya kuweza kutumia chama Jubilee. Na ambapo wengi ambao ni wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba hii ilikuwa ni mojawapo ya njia ya Rigathi Gachagua kuweza kumdharau yule ambaye ni Mheshimiwa Fred Matiang'i, na hilo limeweza kubainika wazi, ambapo sasa vyombo vya habari vimeripoti kwamba huenda Matiang'i na Rigathi Gachagua wakakosa kufanya kazi kwa pamoja, ikizingatiwa kwamba kila mmoja anataka kuwa rais wa taifa la Kenya, na ambapo sasa itakuwa vigumu sana Fred Matiang'i kuendelea kutulia na Rigathi Gachagua wakati ambapo yeye analenga kuweza kutumia chama Jubilee, ambapo tunajua vizuri kwamba Jubilee na Rigathi Gachagua ni vitu viwili tofauti, ambapo bado Rigathi Gachagua ametofautiana pakubwa na Uhuru Kenyatta, na ambapo Uhuru Kenyatta yeye ndio kiongozi wa chama cha Jubilee, na ambapo tuliweza kushuhudia Jubilee huenda hivi karibuni wakaweza kumkabidhi mamlaka Matiang'i kuweza kuongoza chama cha Jubilee, na ambao pia tuko na viongozi wengine kama Kalonzo Musyoka ambao pia wanalenga kuweza kuwania kiti cha urais ifikapo mwaka 2027. Lakini kwa maoni yako, je, unafikiria kwamba kati ya Fred Matiang'i, Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Martha Karua miongoni mwa viongozi wengine, je, unafikiria kwamba ni nani ambaye ako na uwezo mkubwa wa kuweza kuwania kiti cha urais 2027? Na je, unafikiria kwamba kuna ugomvi kwenye muungano wa upinzani ama unafikiria kwamba bado mambo yako sawa? La msingi.